Mwenye kisu kikali ndio mla nyama.
Wewe sio miaka hii. Hiyo sio miaka hii. Wewe na kisu chako eti uende sehemu ujue utapata nyama wewe.
Labda wakate nyama yako.
Yaani hapo cha kusema,
Nyama yako, nyama ya mwili wako.
Cha kusema ni kwamba labda mwenye hela ndio mla nyama, kwa sababu ukiwa na buku huwezi ukakosa mishikaki miwili. Ukiwa na 5,000 huwezi ukakosa mishikaki 10,000 ndio unakula kilo.
Mishikaki ya kutosha,
Mwenye kisu kikali. Sawa?
Awe na
Yeye huyo amebaki na kisu kikali. Ishu ya nyama eti kwa sababu tu una kisu, hiyo tutadanganya. Yaani kama una hela hata uwe una nyama au una kisu, una hela utaenda kununua. Lakini kama huna hela, sawa, na nyama huna, Una kisu tu, labda ujing'ate.
Una kisu. Kwa hiyo tuwekaje kama wahenga walivyotaka kusema?
Kama una hela nyama utakula. Ah, okay. Kama una hela kanunue kisu kikali, usisahau kununua na nyama. Hicho kisu kikali kikate nyama. Hapo utakula nyama. Yaani methali ingekaa hivi.
Sasa hiyo inakuwa ndefu sana.
Okay, basi mwenye hela utakula kila kitu, hata ukitaka kula kisu.
Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Ah, hilo limuenga na lenyewe lilikuwa vipi? Yaani yeye kwa sababu kachukua sijui kitu uvunguni, alivyoinama akasema ah, akasema ah, akasema ah, hapa ni waipeni.
Na kuandika.
Hapa ni waipeni hapa.
Au kama peni ziweka zipo ukutani.
Yaani mtu kachukua tu kitu uvunguni akasema ai, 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 hii point. Ukitaka cha uvunguni jamani inama. Lazima uiname. Sasa hizi unaweza ukasogeza kama ni meza pembeni,
Au kuna muda umelala tu chini unakiona kitu hapo pembeni unakichukua.
Umelala kwenye mkeka, kitu kiko uvunguni, si unakiona unakivuta tu.
Cha umeondoka nacho. Kwa hiyo sentensi ingekuweje sasa kama wewe ndio ungekuwa mwenga umepata bahati?
Kama unataka cha uvunguni, chukua.
Afenyeje ili akipate?
Ukitaka cha uvunguni utakipata tu. Sikipo tayari uvunguni. Yaani uvunguni kweli ni pa kufikiria.
Kizuri kiwe chako.
Hapo cha muhimu ndio hicho. Mtaka chake cha uvunguni atakipata tu.
Atakichukua.
Yaani hamna cha sharti wala nini, wewe utachukua. Aidha usogeze meza pembeni au ufanyeje, utakichukua. Si chako. Methali ingekuwa hivi. Kama mtaka cha uvunguni ambaye sio chake hapati. Kukosa hela. Si ndio kukosa hela, mtu kakosa hela anasema nani? Eti Cha mtu mavi.
Cha mtu.
Yaani wewe umesha Alienda kuomba kanyimwa, anasema eti cha mtu mavi.
Chake.
Hivi jamani kweli kitu sio chako ukakiite mavi kweli? Kukwepa uhenga ili usipunguze misemo ya ajabu. Tafuta tu hela.
Kuondoa mambo yote hayo. Basi sasa hivi unaweza kubeti na Paripesa na tunakwambia shinda zaidi ya jana. Kwa mara ya kwanza kabisa ukijiunga na Paripesa unaweza kushinda.
Unaweza kupata bonus.
kupewa 380,000.
380,000.
Ukijiunga tu ile inaingia pale pap. Alafu Paripesa ilivyo la Ijumaa una beti bure unajua.
Ijumaa.
Issue ya kubeti ni free kabisa Ijumaa.
Alafu kuonesha wako serious sasa hivi Paripesa. Yaya Toure, yule Yaya Toure ndio brand ambassador.
Mchezaji. Wasome hapo.
Ukirudisha tumbo ndani kuna muda linabinua maandishi.